Maafisa wa afya wanaofanya kazi mashinani kutoka kaunti ya Marsabit wanakiri kuwa zaidi ya watu 20 wamefariki na wengine wasiopungua 300 wameathiriwa na mchamko wa kipindupindu katika vijiji vya Ileret, kaunti hiyo ya Marsabit, tangu ugonjwa huo ukurupuke mwezi wa Aprili. Takwimu hizo ni kinyume na kabisa na msimamo wa Wizara ya Afya katika kaunti na vile iliripoti awali wiki hii kutoka Wizara ya Afya. Mwanahabari wetu wa Marsabit Mamo Ali anasimulia zaidi taswira kamili kutoka kaunti hiyo.
Ni hali ilivyokuwa vijijini Ileret wakati NTV ilipozuru eneo hili linalokabiliana na janga la kipindupindu tangu Aprili.
It is unfortunate that we have also lost a total of 13 Kenyans from this cholera outbreak.
Hizo ndizo takwimu za kitaifa, lakini mashinani mambo ni mabaya zaidi. Wahudumu wa afya vijijini wanadokeza kwamba vifo ni takriban watu 23 huku maambukizi mapya 17 yakiripotiwa. Lakini waziri wa afya kaunti ya Marsabit anasema habari hizo ni porojo tu za kuzidisha maji kwenye unga.
Hatuwezi kutangaza ile imetokea kwa Manyatta, hiyo haiko kwa jurisdiction yetu. Na mpaka saa hii mimi nasema na nasisitiza ya kwamba ile vifo tulishuhudia ni wawili peke yake.
Kinaya ni kwamba wizara ya afya ya serikali kuu inadai kupata taarifa ya takwimu hizo za Ileret kutoka kwa maafisa wa kaunti.
So we do stand by our figures, and these figures are factually corrected in collaboration with county governments and national government, and they do represent cumulative figures in terms of our surveillance for cholera.
We have not seen that patient, we have not diagnosed, so how can we say ni cholera? That is why we cannot say. Lakini wale wako kwa facility yetu tumewapima.
NTV imeshuhudia taswira ya kusikitisha sawa na wauguzi walio mashinani, na kadri wizara ya afya inazidi kupokezana habari tata na ile ya kaunti, mamia ya jamii za wavuvi Ileret yanakodelea macho mauti. Duru za wakazi zimenukuu vifo 23 kutokana na mkurupuko wa kipindupindu Ileret, na hali inazidi kuzorota kwa kasi hata maeneo ya South Omo, nchi jirani ya Ethiopia. Angalau Wakenya 200 wametafuta matibabu nchini Ethiopia tangu Aprili kutokana na ukosefu wa kituo mwafaka cha kuwahudumia upande wa Kenya. Aidha, idara ya afya kwa mara ya kwanza imesema kuwa walifeli kudhibiti mapema ugonjwa huo hatari licha ya tahadhari kutangazwa na wauguzi eneo hilo.
Mara hiyo ya kwanza wewe ulikuwa huko, kweli ilitupata kidogo off guard, ndio tukaanza kurespond.
Mamo Ali, NTV, Marsabit.